Jina naitwa Levison Sildion Blasio na nina umri wa miaka 31.
Okay, kutokea sehemu gani? Unakaa sehemu gani?
Mimi ninaishi Bariadi Simiyu.
Tueleze umeshinda nini?
Mimi binafsi naona nimeshinda mengi kwa sababu natumia chip yangu ya Tigo tangia kitambo. Kwanza tu nimeshinda shilingi milioni 1 ambao ni uhakika hapo, umeona. Kitu cha pili, huduma tu za Tigo yani mteremko yani. Kwa hiyo mimi kwangu bado ni ushindi tu.
Eh.
Ndio.
Sawa, mazingira ya kushinda yalikuwaje? Ulikuwa wapi? Ulipigiwa simu vipi? Uliamini au uliona ni janja janja?
Nilivyopigiwa simu, asilimia kubwa mi namba 100 isee huwa waga sipokei, maana wanaweza wakakupigia mara swaga ambazo muda mwingine yani haziendani na harakati yani. Kwa hiyo asilimia kubwa waga mimi naziacha, mara wanaweza wakakupigia sijui kuhusiana na bima, sasa bima changamoto, unaona. Lakini hii juzi kati nikashangaa tu mimi mwenyewe nimeshika simu nikapokea, nilivyopokea sasa wewe jamaa umeshinda milioni 1 ba, ilikuwa unyamwezi sana, nilikuwa full shangwe.
Eh.
Full shangwe, nilikuwa ninanunua nunua mizigo pale. Ikanibidi kwanza nitoke kidogo niende nikajipoze kidogo moyo, alafu nije nirudi niendelee na harakati yani.
Eh.
Milioni 1 kwangu binafsi, kwanza aise, mpaka sasa hivi nimepambana sana.
Eh.
Sisemi kwamba nitachukua hela yote niende nikaiweke kwenye mtaji na nini, kazi ninapiga kiasi fulani kitaenda kitaongezea kwenye mtaji, lakini lazima kidogo nikatambe kidogo. So, unajua unaupa mwili pole, tumehangaika sana. Tanzania hii ngumu sana hii. Kwa hiyo lazima nikale bata, wife kama atanicheki hapo, aisee uhakika leo. Yani yani uhakika.
Eh.
Jamaa zangu aisee pale pembeni lazima niwaumize roho aisee.
Eh.
Uhakika hiyo.
Kwa majina naitwa Grace Edwin Katoto, ni mkazi wa Kitunda Kati.
Kutokea wapi? Umri wako?
Umri wangu miaka 31.
Okay. Unajishughulisha na biashara gani?
Mimi ni muuzaji wa pembejeo za kilimo.
Okay. Siku ambayo unapigiwa simu ya ushindi bwana, pap, bwana, sisi ni Tigo. Kwanza ilikuja namba ngapi kwenye simu yako?
Nilikuja namba 100.
Mhm. Wakasemaje?
Walinipigia simu wakaniambia kwamba wao ni wahudumu wa Tigo na ni mimi, wakaniuliza majina yangu na sehemu napoishi na miaka yangu, ndipo wakaniambia kwamba umejishindia pesa taslimu milioni 1.
Ulirukaruka, ulikaa, ulipagawa, ilikuwaje?
Nilifurahi sana kiukweli. Kwanza sikuamini, nilimuuliza mara mbili mbili, ni mimi? Akaniambia ni kweli ni wewe. Basi nilifurahi, akaniambia siku ya Ijumaa saa 3 uje hapa makao makuu upate pesa yako. Mimi sana sana nanunua vifurushi kupitia Tigo Pesa, natumia sana Tigo Pesa kufanya miamala. Sana sana hizo ndo process ninazofanya.
Mimi naitwa Hindu Bakari Mkundi, 46, Goba.
Miaka yako? Unaishi wapi? Goba moja. Sawa sawa. Na unajishughulisha na nini?
Na biashara za nguo za wanawake napeleka kusini.
Aha. Kwa hauna duka wewe?
Mimi sina duka, duka langu liko kusini.
Liko kusini.
Nachukua mzigo hapa napeleka Tunduru.
Okay. Tunduru specific kabisa hapo.
Ndio.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Umeshinda nini Tigo?
Nimeshinda milioni 1.
Ah, noma. Mara yako ya mwisho kushinda pesa keshi ilikuwa lini?
Mara yangu ya kwanza kushinda pesa kesh ilikuwa siku ya Jumatano.
Ndio hiyo ambayo ulipigiwa na Tigo.
Nilipigwa na Tigo namba 100, nilipoiona nilikuwa kwenye basi natoka kusini.
Ehe.
Naona simu inaita kwenye basi, nikabidi niangalie na ikuta namba 100.
Mhm.
Naambiwa taja majina yako matatu, nikawatajia mimi naitwa Hindu Bakari Mkundi. Na huyo aliyenipigia akaniambia hii ni namba kutoka Tigo. Akaniambia dada umeshinda. Nikamwambia nimeshinda eh. Akaniambia umeshinda milioni 1. Basi kwenye gari mwili ulikuwa kama chizi. Yaani hata wa pembeni yangu akaniuliza vipi mama, nikamwambia inatakiwa tucheze.
Eh.
Nani tucheze ni cha wote.
Eh.
Kaambia haya. Nikashukuru.
Okay.
Ndio.
Tigo umeanza kuitumia toka mwaka gani?
Haya ni siku nyingi sana.
Eh.
Ni siku nyingi sana. Ni line yangu ndo zile sijui za awamu ya kwanza sijui ya pili ndo line nilokuwa nayo.
Namba yako inaanza na ngapi? 07?
0712 21 50 21.
Okay, sawa. Hiyo hiyo. Basi sawa.
Ndio.
Sawa. Na milioni 1 ina maana gani kwenye maisha yako?
Ambayo umeshinda Tigo?
Milioni 1 maana yake naongeza msingi na kuwasaidia watoto wangu mambo ya shule. Ndio.
Okay. Mtaji wako kwenye kazi ilikuwa ni kama kiasi gani?
Mtaji wangu kwenye kazi nilikuwa kama na 500,000 kwa kweli, kusema kweli.
I say.
Kwa hiyo hapa nashukuru, yani nimeongezwa nguvu. Ndio.
Okay. Sawa. Na hii ushindi ambao umeupata inawezekana ni ulinunua vifurushi kwenye Tigo Pesa au kupitia Tigo Rusha au ulifanya malipo kwenye lipa kwa namba, lipa kwa simu.
Yaani natumia miamala kwa malipo napo nani mteja napochukulia mzigo Kariakoo huwa namtumia pesa.
Ah.
Yaani natumia kutuma pesa na kununua miamala mara kwa mara. Ndio.
Sawa, una smartphone?
Nayo.
Okay, una application ya Tigo Pesa?
Natumia sana kitochi.
Kitochi. Sawa, basi nitaomba leo kabla hujaondoka hapa nikudownloadie mwenyewe application ya Tigo Pesa.
Sawa.
Sawa eh?
Tashukuru sana.
Hongera sana. Unawaambia nini Watanzania wengine ambao bado hawana SIM card ya Tigo?
Asante. Naambia Watanzania wenzangu wasio waoga wa kutumia line ya Tigo, kutumia mambo ya CHAWOTE. Yaani wasio waoga, wajitahidi ili wapate mwongozo na wao.
Mimi ni Blue Boy wa Kishua Millard Ayo na ninaripoti kutokea Kijitonyama, Dar es Salaam kwenye makao makuu ya Tigo Tanzania. Ripoti mpya mpaka leo inaonyesha kwamba washindi ambao wameshinda kwenye package ya CHAWOTE ya Tigo Tanzania wamefikia sasa hivi 11,200 na ndio kwanza wiki ya tano. Na leo nitakwenda kukuonesha sehemu tu ya washindi hao, kwa sababu ningesema niwalete wote hapa ingekuwa ni mtiti mzito sana. Of course wanachukua maokoto yao na utawaona baadaye kidogo. Washindi ambao wanakwenda kukutanisha nao ni sehemu ya washindi ambao wameshinda pesa cash. Tusisahau kwamba kuna ushindi kote kote kwenye CHAWOTE. Unapiga mkono wa kulia dakika na SMS, mkono wa kushoto pia unapokea mavumba, maokoto na tunakaa kama watu. Sasa basi, kabla sijakukutanisha na hawa washindi, nataka nikwambie wamefanya nini ili kufika hapa, ili na wewe hapo ulipo uanze kuchangamkia hizi fursa. Sasa hivi ukiwa na SIM card ya Tigo na ukawa unanunua vifurushi vyako kwenye Tigo Rusha na Tigo Pesa. Sasa pale ambapo unanunua kifurushi kwenye Tigo Pesa au Tigo Rusha, ndo unapata nafasi kwanza za ushindi wa papo hapo. Yaani hii haina mjadala. Yeyote ambaye anafanya hiyo miamala kununua vifurushi kwenye Tigo Pesa na Tigo Rusha anazawadiwa dakika na SMS ambazo zinafika hadi 100. Imagine huo mchongo, dakika 100 unatumia kupigia watu wangapi? Tungeweza kusema tu tutaje washindi ambao wameshinda hizo dakika na SMS, tusingemaliza leo, ni wengi mno. Sawa bana. Na kushinda kwa Tigo kwenye CHAWOTE ni rahisi sana. Wewe hakikisha tu unanunua vifurushi vyako kupitia Tigo Pesa au Tigo Rusha, lakini pia unalipia kwa simu kwa kutumia Tigo Pesa. Easy kama hivyo, na unamaliza mchongo. Kumbuka washindi wanapatikana kwenye kila kona ya Tanzania. So pambania kombe, ukae kama mtu, nunua laini yako vizuri mapema. Na hii ni kwa wateja wa zamani na wateja wapya. Kwa hiyo hata ukinunua sim kadi mpya sasa hivi, yani dakika 2 zijazo, unakuwa unaingia tayari kabisa kwenye nafasi ya kushinda. Kwanza unashinda dakika papo hapo ukifanya kununua kwa Tigo Rusha na Tigo Pesa, lakini pia unaingia kwenye nafasi ya kushinda mkwanja, mapene, maokoto, na tunakaa kama watu. Mimi ni ripota wako wa nguvu kutokea Kijitonyama, Dar es Salaam, makao makuu ya Tigo, Blue Boy wa Kishua on this one.